Zaidi imani yako itapanda na itainuka sana juu. Amen. Lakini mimi napenda vitu vichache sana nikwambie. Ukiwa umekuja kusikiliza, umekuja kanisani kwenye ibada, yaani kitu cha kwanza nachokitaka uwe makini kusikiliza, ili usirudi kama ulivyokuja. Lazima ufungue masikio yako, yaani unaandaa kiu. Kama ni mtu anataka kunywa maji, lazima anatamani aweke chumvi nyingi kwenye chakula au afanye mazoezi apate joto la kunywa maji, si ndio? Anza kuandaa kiu. Kiu. Watu wengi huenda makanisani, wanaenda sio wanaenda wameshiba. Kila siku wanakuja wameshiba. Usikubali kuja kanisani umeshiba. Kuja umeshiba ni ile maana yake una roho ya ujuaji, utafiti, hautaki kupokea neno la Mungu, hautaki kupokea kile kinachotamkwa. Kumaanisha kwamba mimi nimeshiba. Ndio wale ukija kutafuta utasikia mimi nimeokoka muda mrefu, nimekomaa kwenye wokovu. Sisi ni watoto mbele za Mungu wakati wote. Na ukitaka kuwa mtu mzuri mbele za Bwana lazima uwe msikivu, ukubali kunyenyekea kuwa mtoto kila siku, ukubali kuwa mwanafunzi kila siku. Amen. Amen. Ukisema umekuwa hautapokea mambo ya Mungu, utayakataa. Si umekuwa? Ukisema umekuwa utakataa hata kunywa uji. Sinywi uji, mimi sio mtoto. Sinywi uji. Mimi sitaki uji. Mimi sio mtoto. Sinywi uji. Kwa sababu uji mara nyingi watoto watoto. Lakini uji una faida zake. Ndio maana tunaambiwa tunywe uji wa lishe, tuweze kuongeza mambo ya vitamini mwilini. Amen. Hasa. Mshukuru Mungu hali ya yote kwa ajili yako ambayo umefika tangu siku ya kwanza na leo ni siku yako ya pili. Wangapi walikuja toka siku ya kwanza na mpaka sasa amefika? Mungu akubariki. Umejitahidi, wewe utakuwa umeunga tela lako vizuri na utakuwa sasa hivi na mabehewa mengi ya kutosha, mabehewa ya kutosha, kubebea abiria wa kutosha. Yaani jitahidi kuiga mfano wa fungo. Fungo ni mnyama. Fungo ni kamnyama kanakaa porini, lakini huwa kana tabia moja hivi. Kakiamua kuwekeza sehemu moja, kanaenda kunya kule Kibamba nje ya panda ya shule, kanakuja kulala huku. Kesho akitaka kunya tena kanaenda kule kule, lazima karudi kule Kibamba kule kanaenda. Yaani kanajua kituo chake kilipo, akaamiami ovyo ovyo, lazima kajue kuhifadhi mambo yake sehemu moja ili kaweze huko sehemu nyingine kasikutane na uharibifu. Nataka nikupe tu mfano kidogo ujifunze. Kama umeanza kitu, anza nacho mpaka ufike mwisho. Usiwe kwa bahati mbaya, anza mpaka ufike mwisho. Naona mtoto mdogo ameniangalia kwa makini, amesikiliza kwa makini, anataka asikie kwa makini. Kwa hiyo unapoanza mwanzo mpaka mwisho utapata picha. Kuna watu wanafuatilia season. Anaanza season ya kwanza, anaenda ya pili, anaenda ya tatu, anaenda ya nne, mpaka unasikia season ya 50 mpaka ya 100 anaangalia mtu. Lakini mwambie hudhuria semina au kipindi chochote katika mambo ya madhabahu kanisani kumtafuta Mungu wake. Atahudhuria leo, tap, kesho ameacha. Atahudhuria leo, kesho ameacha. Tunazidiwa na vidudu vidogo sana ambavyo wenyewe tukiwasha hizi taa vinaifuata nuru kuizunguka mara moja. Wanadamu wengi wamependa kukaa gizani, hawataki kutafuta nuru. Nuru inapowaka jioni, ukitaka kuona hili, tuwashe hizi taa, lazima utakuta wadudu wamekuja hapa, maana yake wanataka nuru. Lakini watu wenye akili timamu leo hii tuko hapa tumekusanyika, tunawaambia kwa habari ya ufalme, lakini leo watu hao hao wanazidiwa akili na nani? Na kuku. Kuku ukichukua mahindi ukatupa nje ya panda au kiplefti yoyote, tupa mahindi na karanga, afu weka sigara, weka pombe, utakuta mwanadamu ataacha kuchukua karanga ambacho itampa afya, utamshangaa ameenda kuchukua cha kwanza ni pombe au sigara. Tunazidiwa na nini? Wanyama kidogo. Ukisoma sigara imeandikwa ni onyo kwa afya yako, lakini mtu anaenda dukani ananunua kwa akili timamu zake, Anaanza kuvuta. Lakini sio akili timamu. Mwenye akili timamu hawezi kuvuta sigara. Timamu lazima aone kilichoandikwa kwanza kwa afya yake. Kitu ambacho ali mbwa, unawezaje kula mwanadamu? Mbwa ali, lakini mtu anakula. Mbwa ndio anaongoza kula vitu vibaya, lakini hali sigara, hali pombe, mwanadamu utamkuta anakula, anakunywa, anavuta. Ni hatari sana. Lakini jioni ya leo mimi acha tuangalie ujumbe huu jioni ya leo. Kumiminwa kutoka chombo kimoja kwenda chombo kingine. Kumiminwa chombo kimoja kwenda chombo kingine. Kumiminwa kutoka chombo kimoja kwenda chombo kingine. Ndio ujumbe wetu wa leo. Kumiminwa kutoka chombo kimoja kwenda chombo kingine. Yaani kwa mfano mzuri unavyoniona hapa, mimi nilimiminwa kutoka chombo kimoja kwenda kingine. Nilimiminwa kutoka chombo kimoja kwenda chombo kingine. Leo tutazungumzia ujumbe unaosema kumiminwa kutoka chombo kimoja kwenda kwenye chombo. Tuko pamoja? Twende kwa pamoja. Sema kwa pamoja, kumiminwa kutoka chombo kimoja. Tuko watatu hapa. Hatuja kuwepo 10 wala 20. Kumiminwa kutoka chombo kimoja kwenda chombo kingine. Kumiminwa kutoka chombo kimoja kwenda chombo kingine. Nini maana ya kumimina? Kumimina ni ile hali ya mtu kuchukua kitu na kumimina kutoka pande moja kwenda kuiweka sehemu ya pili. Amen. Amen. Yaani ni mfano unachukua maji, unamimina, unayatoa kwenye chombo hiki, unayamimina kwenda chombo kingine. Amen. Aidha unachukua kwenye ndoo, unayamimina kwenda kwenye pipa. Unayatoa kwenye dumu, unamimina kwenda kwenye ndoo. Amen. Kwa hivyo kuna umuhimu sana wa mtu ambaye anataka kufikia hatima yake na Mungu kukubali kumiminwa kutoka chombo kimoja na kwenda chombo kingine cha kuweza kumiliki kwake au kutawala kwake. Amen. Haleluya. Ningetaka ameni yako iwe ya nguvu kweli kweli mpaka shetani atikisike. Yaani neno halisi kumiminwa maana yake ni kumimina kitu kutoka chombo kimoja kwenda chombo kingine. Na leo tutazungumzia habari za kumiminwa. Kumiminwa kutoka kwenye magonjwa, kumiminwa kutoka kwenye mateso mbalimbali, kumiminwa kutoka kwenye tabia, kumiminwa kutoka kwenye urithi mbaya wa mateso ambao watu wengi wameendelea kukaa kwenye hicho chombo. Amen. Kumiminwa, narudia tena. Kumiminwa ni neno halisi la Kiswahili kabisa cha Kitanzania. Maana yake ni sawa na mtu anayemimina kutoka chombo kimoja anapeleka chombo kingine, maji au maziwa au juisi au mchuzi wa mboga kutoka chombo hiki kwenda chombo kingine. Nataka nyama zibaki peke yake na mimina mchuzi utoke peke yake. Wamama mnajua hili, si ndio? Mnamimina, si ndio? Maana baada ya kumimina kitakuwa kimebadilika kutoka kwenye chombo hiki na kimeingia kwenye chombo kingine. Sawa? Mtu anapookoka kusema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ni lazima ukubali kumiminwa kutoka upande mmoja kwenda upande wa pili. Haina mbali sana na yule mtu aliyoenda bafuni kuoga. Baada ya kutoka bafuni hawezi kuja kukuta viatu vyenye matope akavaa tena, si ndio? Si ndio? Ni nani anatoka bafuni kuoga akarudi akavaa viatu vichafu? Yupo hapa? Hata nguo chafu mara nyingi labda amelazimisha kwa sababu zote zimekuwa chafu. Lakini hata nguo akitoka kuoga natamani ingekuwa ni safi. Si ndio? Eh? Nazungumzia kumiminwa kutoka chombo kimoja kwenda chombo. Dakika 5 zijazo mbele utaelewa Mungu anazungumza nini na wewe kwenye maisha yako. Sio nyingi, dakika 5 tu utamuelewa Mungu anasema nini na wewe kwenye maisha yako. Mungu anapotupa neema, Anataka tukubali kumiminwa kutoka chombo kimoja kwenda chombo kingine, ili tuweze kumpendeza, kumfaa na kumuishia kwa kila jambo tunalohitaji na kwa kila jambo tunalolifanya kwake. Kumiminwa kutoka chombo kimoja kwenda chombo kingine. Hebu turudie, mimi nisirudie nione kama tumeelewa. Hebu tuende pamoja. Nimesema kumbe ni lugha rahisi tu inaeleweka, si ndio eh? Hivyo unapomwamini Yesu lazima ukubali kumiminwa. Mimi nimekubali kumiminwa mwenzenu. Nilikuwa mtu mbaya, mchafu, sifai mbele za wanadamu na mbele za Mungu. Sifai. Kwa sababu gani? Nilibadilika. Ndugu zangu tuliozaliwa tumbo moja wakasema anatumaliza, atatuua tumalize. Huyu anaenda kutuua. Huyu anaenda kutuua. Sio cha nani wala nani. Baba mwenyewe alikuwa hivyo hivyo, naye akaamini, akasema huyu atatumaliza. Sio kina kaka akasema huyu atatuua. Baba wadogo, huyu ameenda kutumaliza. Watoto wa kwenye baba wadogo na baba wadogo, maana ni babangu wa kwanza, wengine wote huyu anaenda kutumaliza. Kuna jamaa mwingine akasema huyu atawala nyama. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa kwenye chombo ambacho nini maana yake? Swali hili linajibiwa. Watu wengi ukiwauliza swali hili hawana majibu. Lakini jibu la swali hili, Mungu amekuumba ili wewe kutawala. Umeumbwa ili kuja kutawala wala si kutawaliwa. Tunatawaliwa kwa sababu ya kukataa kutoka chombo kimoja kwenda chombo kingine. Tunatawaliwa kwa sababu ya kukataa kutoka chombo kimoja kwenda chombo kingine. Na ni lugha rahisi tu kutoka chombo kimoja kwenda chombo kingine. Yawezekana hata baba yako mzazi alikwambia toka chombo hiki nenda chombo hiki ukakataa. Yawezekana rafiki yako alikwambia toka chombo hiki twende chombo hiki ukakataa. Majirani zako, mchungaji wako alikwambia toka chombo hiki twende chombo hiki ukakataa. Na ukaendelea kukaa kwenye mateso. Lakini Mungu alisharuhusu wewe kutoka kwenye hiyo hali ya kukaa. Unaendelea kukaa kwenye chombo ambacho umeng'ang'ania hutaki kumiminwa. Biblia ina majibu ya watu kama hawa ambao walikataa kumiminwa kwa sababu ya tabia zao, jinsi walivyokuwa wanajiona. Kinachomfanya mtu mara nyingi kukataa kumiminwa kutoka chombo kwenda chombo kingine, mara nyingi kiburi, elimu, uzima alionao, uzuri, vinamponza kusema sihitaji kutoka. Sihitaji kutoka kwenda chombo kingine, nang'ang'ania hapa hapa, mimi ni mzuri. Hata ungemwambia anakuambia kabila letu sisi wala hatuokokagi. Tuna dini zetu. Sisi tuna dini zetu. Sisi hatuokokagi. Hata ungemwambia anakuambia sisi kwanza hatuambiwagi, hatuonywagi wala hatuambiwagi. Sisi ni wa hivi hivi. Ni wa hivi hivi. Leo natamani niongee kama ningeweza kuongea lugha zote kwa kila mtu nyumbani kwao hapa. Natamani kama wote kila kabila lake hapa nianze kuongea lugha kila mmoja mmoja hapa. Yaani nimfasirie kwa lugha ya kwao, labda atanielewa zaidi. Nilipofika Bukoba nikasema nahitaji kwanza nipate maneno ya kwanza ili hao watu wa Bukoba wanielewe. Roho Mtakatifu akanisaidia. Nikahubiri, nikawaambia watu mwesige Yesu mlokoke. Ikiloke nzindo kigobire. Mama watafsirie. Watafsirie kidogo.
Tumaini Bwana Yesu, siku za mwisho zimefika.
Umwesige Yesu mulokoke. Ikiloke nzindo kigobire.
Amen. Tumaini Bwana Yesu muokoke, siku za mwisho zimefika.
Ndio maana yake niliambiwa. Na mama ametafsiri.
Kwa hivyo tunahitajika au tunatakikana sana kukubali kutoka upande mmoja kwenda upande wa pili, kutoka chombo kwenda chombo cha pili. I say, nasikia utanielewa tu, utanielewa vizuri sana. Amen. Twende katika kitabu cha Yeremia. Nabii Yeremia, nabii wa mataifa, nabii mkuu mkali, alipewa ujumbe mzito nabii Yeremia. Twende pale 48, tuanze katika ule mstari wa 11.
Mama.
Tutaangalia taratibu mpaka pale tutakapokomea. Amen. Biblia inatuambia kwa habari za mtu mmoja anaitwa Moabu.
Mama.
Moabu.
Mama.
Moabu. Moabu alianza kuwa mtu, sio alikuwa mnyama, alikuwa mtu. Moabu alianza kama kamtu kamoja, kakaongezeka, kakaongezeka, kakaongezeka. Hao watu walizaliwa kutoka kwa mtu mmoja anaitwa Lutu, wa Moabu. Kuna wa Moabi na wa Moabu na mwingine kuna Amon. Moabu akaongezeka, akakuwa taifa kubwa, akawa ni mtu mwenye kufuga mifugo, naye akajichagulia pande za mashariki kule Israeli. Akakaa kule mashariki karibia na mito ya Yaboki kule, akaenda akakaa kule. Moabu akawa ni mtu ambaye amewanda sana, akawa ana mifugo wa kutosha, akawa ni mtu mwenye mali nyingi, na kwa kuwa ana mali nyingi na alijipendeza kukaa sehemu yenye mito mizuri, kwa sababu alikuwa ni mfugaji sana. Moabu aliendelea akawa mtu tajiri, kakawa kataifa kenye nguvu, kenye kiburi. Lakini siku moja, sema siku moja, siku moja Bwana akamwona Moabu. Biblia inasema katika mstari wa 11 tukianza kwa habari za Moabu. Moabu alikuwa binadamu, sio mnyama, binadamu. Alikuwa binadamu ambaye aliishi katika taifa la Israeli. Tena kaenda akakaa huko pembezoni mwa mto Yordani huko mashariki huko, kwa sababu kulikuwa na uwanda wa majani mazuri kwa mifugo, maji mengi, akajiweka kule. Biblia inaonyesha Moabu kiliinuka kiburi, ukainuka ndani yake jeuri, mamlaka akaona nayo ya kutosha, akajiona na nguvu, hahitaji hata kumcha Mungu, hahitaji kusikia, hahitaji kuambiliwa chochote. Biblia inasema mstari wa 11, Moabu amestarehe tangu ujana wake, naye ametulia juu ya sira zake, wala hakumiminwa kutoka chombo kimoja kwenda chombo kingine, wala hakwenda kufungwa. Kwa hiyo ladha yake anakaa nayo, wala harufu yake haikubadilika. Ngoja turudie. Nataka turudie. Moabu amestarehe tangu, nikisema tangu nasema ujana wake. Moabu amestarehe tangu ujana wake. Tangu ujana wake, si sawa eh? Naye ametulia juu ya sira zake, sira zake, wala hakumiminwa kutoka chombo kimoja kwenda chombo kingine. Chombo kingine. Wala hakwenda gerezani. Hajawahi kwenda gerezani Moabu. Biblia inatuambia Moabu hajawahi kupelekwa gerezani. Tangu ujana wake alikuwa ametulia. Hajawahi kumiminwa kutoka chombo kimoja kwenda kingine. Naye Alikuwa ametulia juu ya sira zake kimya. Sira ni neno la Kiswahili linalomaanisha rojo rojo. Kama kuna maziwa tumetengeneza, kuna siagi pale juu inatulia. Sira. Umepika mchuzi wa nyama, kuna kitu kinakuja kinatulia pale juu. Sira. Ametulia, wala hakutaka kumiminwa kutoka chombo kimoja kwenda chombo. Kuna wakati unapomimina maziwa kutoka kwenye jagi, ukiwa na ile siagi pale juu, utaona yale maziwa yanachuruzika, siagi inasema mimi sitoki hapa, nabaki hapa hapa. Inasema nabaki hapa hapa. Sasa Biblia inatuambia kwamba hakuwahi kufungwa gerezani. Yaani huyu hajawahi kupelekwa mahali popote kufungwa gerezani Moabu. Na anakaa na ladha yake. Ladha yake anakaa nayo tangu ujana. Anakaa na ladha yake. Kwa sababu gani? Ametulia juu ya sira zake. Tuendelee kidogo. Wala hakwenda kufungwa gerezani. Kwa hiyo ladha yake anakaa nayo, wala harufu yake haikubadilika. Harufu yake haikubadilika. Ni sawa na mtu tu aliyotoka kufanya kazi kwenye kulima, anatoka jasho kali, anaendelea kukaa na majasho yake na harufu yake na nguo zake alizozivaa saa zote. Hataki kuoga, hataki mabadiliko, hataki kufua, hataki kuoga, anaendelea kukaa na harufu yake. Halo. Kwa hiyo Moabu hata harufu yake mwenyewe haikubadilika, aliendelea kukaa na harufu yake. Kwa nini? Sababu ni moja, pointi ya msingi. Tangu ujana wake hajawahi kupelekwa gerezani, hajawahi, amekataa kumiminwa kutoka chombo kimoja kwenda kingine. Ndio maana ameendelea kukaa juu ya hasira zake na ameendelea kutulia pale kimya. Ndio maana harufu yake imegoma kutoka. Lakini Biblia inaendelea kutuambia anakaa na harufu yake wala haikubadilika. Mstari wa 12. Biblia inasema kwa sababu ameamua kukaa na harufu yake na amekataa kumiminwa, Bwana asema, basi tazama siku zinakuja, asema Bwana, ambazo nitampelekea wamiminao, nao watamimina, nao watamwaga vyombo vyako, vyombo watamina vyombo vyote vilivyomo vyomboni mwake na kuvivunjavunja chupa zake. Aise, acha nirudie kwanza mstari wa 12. Basi tazama siku zinafanyaje? Siku zinakuja, asema Bwana. Na tena anaposema Bwana lazima utafakari. Unaposikia neno Bwana katika Biblia, yaani kama unavyosikia kuna bwana shamba, bwana mifugo, sijui bwana jela, sijui bwana ardhi, sijui bwana nini, kila bwana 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 walioko hapa duniani unasikia mabwana mabwana. Bwana anapotangaza kuja kama Bwana, anakuja kama Bwana wa mabwana wote duniani na mbinguni. Kwa hiyo linakuwa ni tangazo la hatari sana kwa mwanadamu au kwa mtu au kwa viumbe. Bwana anaposema asema Bwana, yani anatumia cheo cha ubwana, kama anavyokuja Bwana afya kwenye mtaa wako, anasema leo tunafunga biashara zote kwa sababu hamjafanya usafi vizuri. Zinafungwa kweli, wanazifunga kwa sababu ni Bwana afya, ana mamlaka yote katika serikali ya Tanzania. Anapokuja anasema Bwana. Unapozungumzia kumiminwa, lazima unapotaka kumfuata Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni lazima ukubali kumiminwa.
Inasema Moabu amestarehe tangu ujana wake, naye ametulia juu ya sira zake, wala hajamiminwa kutoka chombo kimoja kwenda chombo kingine. Kwa hiyo anaendelea kukaa na ladha yake, ladha yake anaendelea kukaa nayo, na harufu yake anaendelea kukaa nayo, kwa sababu tu amekataa tangu ujana wake kumiminwa kutoka chombo kimoja kwenda chombo kingine. Ndio upande huu. Kwa kuwa amekataa kutoka chombo kimoja kwenda chombo kingine. Nataka umuone Moabu alivyong'ang'ania humu, atakubali kutoka. Unaona? Nataka uone Moabu alivyo. Yaani yeye huwa akubali kumiminwa, anakataa. Ndio kilichotokea hapo. Tunamimina kutoka chombo kimoja kwenda chombo kingine. Lakini Moabu kwa kuwa tangu ujana wake hajawahi kumiminwa, yeye ameendelea kutulia juu ya hasira zake. Ameendelea kutulia juu ya hasira zake. Ameendelea kutulia juu ya ladha yake. Biblia inasema ladha yake anakaa nayo na harufu yake anakaa nayo, haikubadilika popote, kwa sababu amekataa kumiminwa kutoka chombo kimoja kwenda chombo kingine. Kwa hivyo Moabu anaendelea kukaa katika hali ya harufu yake, ladha yake, anaendelea kukaa na tabia yake, ameendelea kukaa katika hali yake ya toka ujana, tangu utoto, ameendelea kukaa nayo pale pale, kwa sababu amekataa kumiminwa. Nini shida? Ilikuwa ni kiburi. Moabu ameendelea kukaa, amestarehe, amestarehe tangu ujana wake, amepiga nne, amestarehe, hajawahi kwenda gerezani hata siku moja. Moabu hata maonyo yakija, hata siku moja hajasikia kuyakubali, kwa sababu hajawahi kusikia hiyo habari. Amestarehe, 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 amekataa kumiminwa, amekataa kumiminwa kutoka chombo kimoja kwenda chombo kingine, naye ameng'ang'ania katika hali ya kukaa na harufu yake, tabia zake, shida zake, mienendo yake. Tangu alipookoka alikuwa jambazi, ameendelea kukaa, anasema nimeokoka lakini bado jambazi. Moabu ameendelea kukaa, anasema mimi nimeamua kuokoka, lakini bado ameendelea kukaa kwenye tabia yake ya uchawi, tabia yake ya umbea, tabia yake ya ukahaba, tabia yake ya umbea, tabia yake ya utapeli, ameendelea kukaa nayo, ameendelea kukaa na ladha yake. Kwa nini? Kabila letu hatuambiwagi sisi. Yaani mimi unaniambia kama nani mimi? Mimi kama nani wewe unaniambia? Yaani wewe kama nani wewe unaniambia? Wengine ni mama zao, ni baba zao, wanawaambia maneno ya urejesho na kuweka katika hali ya kufuata mwongozo mzuri. Nasema wewe kama nani? Ungechelewa kidogo kwanza ningekuzaa. Mtu anafikia anasema ungechelewa kidogo ningekuzaa. Anamwambia baba yake mama yake. Hii ni tabia ya Moabu. Moabu amestarehe tangu ujana, amekataa kuonywa, amekataa kuambiwa, amekataa kushauriwa. Na Moabu tangu ujana wake ameendelea kustarehe katika tabia zake za asili. Moabu alikuwa mwongo, ameendelea kubaki kwenye uongo. Anaenda kanisani na kuingia na kutoka, bado muongo. Kwa nini? Amekataa kubadilika kutoka katika tabia zake. Amekataa kutoka chombo kimoja kwenda chombo kingine. Amekataa. Ndiposa Bwana akasema ipo saa inakuja kwa ajili ya kiburi cha Moabu, kwa ajili ya tabia za Moabu ambazo atampelekea wamiminao, na watapokuja wamiminao hawataangalia desturi za utaratibu, hawataangalia kukumimina kwamba ngoja leo tukumimina tukiwa tutakupuliza. Kama ni jipu unaenda hospitali wanalikamua bila ganzi, wanalikamua. Kama umevunja mguu wananyosha bila ganzi. Walikwambia usiendeshe pikipiki vibaya, unaendesha mbio mpaka inataka kupaa. Unapoenda nakwambia ngoja tukuonyeshe leo. Kwa nini? Moabu amekataa kumiminwa.
Sema iko siku inakuja kwa ajili ya Moabu. Iko saa inakuja kwa ajili ya Moabu ambaye amekataa kubadilika kutoka tabia moja kwenda tabia nyingine, anakataa kwenda chombo kingine. Bado umekusema ninaamua kuokoka, Yesu ni Bwana, lakini bado unaendelea katika tabia za zamani. Umeendelea kukaa kwenye ladha yako, hata ladha yako haijabadilika. Umeendelea kukaa kwenye tabia yako. Iko saa inakuja ambayo Bwana amesema atapeleka wamiminao, watavunja zile chupa zako na kuzigawanya vipande vipande, watamimina kutoka kwenye chombo chako bila utaratibu, watakuvunja vunja zile chupa na watamimina ndani yako. Sikiliza, kuna wakati utamiminwa huko kitandani, hauwezi, ndipo utakapomiminwa. Kuna wakati wamekwambia vizuri, uliposikia injili na ukaipinga, ukaendelea kuipinga, lakini saa inakuja jioni ya leo, Bwana anasema ambayo atapeleka wamiminao. Umeendelea kukaa na desturi ya dini yako na dini yako, sikiliza nikwambie, natakuja kumiminwa kutoka kwenye chombo hicho. Ukikataa na kukubali jioni ya leo, Bwana asema atatuma wamiminao, atapeleka wamiminao. Alipowaleta wachungaji ulikataa kusikia, alipoleta wainjilisti ulikataa kusikia, walipokuja kwa ushauri ulikataa kusikia. Leo anasema basi iko siku inakuja, yawezekana hiyo siku ndio leo, jioni ya leo. Sikiliza nikwambie, jeuka ndani yako, jeuka ndani yako ili uweze kumjimimina kwa Bwana. Sikiliza nikwambie, usipogeuka kitakachotokea ni hiki: zitavunjwa vunjwa, zitafinyangwa finyangwa, vitamiminwa vilivyoko kwenye chombo bila utaratibu, bila utaratibu, bila utaratibu. Kiburi chako kitamiminwa, majivuno yako yatajimiminwa, dhambi yako itamiminwa. Usipogeuka jioni ya leo, magonjwa yako hayawezi kumiminwa. Kuna watu wameendelea kukaa na magonjwa yao kwa sababu wamekataa kumiminwa sawa sawa, tabia zao kwa sababu wamekataa kumiminwa. Nasema mimi nitaendelea kukaa na hali yangu hii. Ikiwa mwanadamu una akili za kuweza kuchagua hata mchele nitoe chuya niweke pembeni nipike nile zikiwa nzuri, eti wewe unataka kumpangia Mungu kwamba mimi Mungu nataka nimpangie. Moabu hapa alikuwa anampangia Mungu, anampangia utaratibu. Mimi nataka niishi hivi hivi, nikiwa mtu mchafu mbaya, niendelee kuwanyanyasa wengine. Sikiliza, kilichomponza ni kiburi, madaraka aliyokuwa nayo, uwezo aliyokuwa nao ndio kilimponza Moabu. Yawezekana jioni ya leo kinachokuponza ni uzima ulionao, kwa sababu unatembea kifua mbele, unakula ugali wako, unakula na tembele lako vizuri, aidha unakula na nyama yako vizuri, basi unasema mimi ni hai, ni mzima mimi, na unaenda unaendelea kukaa katika hali mbaya ya kuchoka, hali mbaya ya dhambi, hali mbaya ya mateso. Na wakati Bwana amekwisha tuma wajumbe, wamehubiri usiku na mchana, wamekufuata, wamekushauri, wamekwambia. Wakati mwingine uliingia na kanisani wakwambia jauka uache hii, jauka umimine, ujimimine kwa Bwana, jauka umlingane Jehova Baba wa mbinguni. We bado umeendelea kung'ang'ania tabia yako. Siku inakuja, na siku ni leo, na saa ni leo, Bwana anayotuma mimi nao. Bwana akimimina, akibaki kitu hata kimoja, kwa sababu huyu mtu amekubali kujimimina. Na kama utakataa, atamimina kwa lazima. Akimimina kwa lazima, kuna wakati utajikuta kwenye hali mbaya. Moabu akijikuta kwenye hali nzuri, ni hali mbaya. Wewe unaenda kupanda mahindi shambani, tena yakiwa yamechanganyika na rangi mekundu, ya njano, meupe, unasema nataka ya njano. Unaenda unakaa chini, unatenga siku yako, unaanza kuchambua, unaweka pembeni, unachambua, unaweka pembeni, unachambua, unaweka pembeni, unasema haya ya njano nitapanda. Sisi watu wa Kigoma kule pembeni pembeni, Tabora, Kigoma, sijui Singida, sijui Dodoma, huko wanakulima maharage sana. Morogoro sehemu moja wanalima maharage. Wanalima maharage wakiwa wamechambua haya maharage yatoke yakiwa na rangi moja. Kama litasaulika kwa bahati mbaya sana, lakini si rahisi. Kwa nini? Wanataka wapate kitu cha design moja moja. Hapa wanataka wapate kitu cha rangi moja.
Liwe na rangi moja, tabia moja, mwonekano moja.
Moja. Moja.
Tunapofanya ibada, tunapomtumikia Mungu,
Yes. Mungu.
tunayemtumikia ni Mungu, sio mama mchungaji, sio mchungaji, sio mzee wa kanisa, sio shemasi, sio wainjilisti, sio wazee wa kanisa. Hapana, tumekuja tumtumikia Mungu na tunaitika kwa Mungu. Tiini kila kiamriwacho kinachotamkwa na tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya Bwana. Moabu sio kwamba hajasikia habari, inawezekana amezisikia sana Moabu. Bwana hawezi kwenda kumimina mahali, kuvunja vunja chupa na kumimina vilivyomo vyomboni mwake ikiwa hajamwambia mtu. Mama, ulishamchapa mtoto wako nyumbani kwamba umemwambia chochea maharage akiungua nitakuchapa. Ulimchapa wakati amefanya vizuri hajaungua. Wakati aliko sasa ulimchapa kafimbo? Eh? Au wewe umchapi? Hauchapi eh? Ni dhambi kuchapa watoto eh? Acha tu usichape. Ujinga unaondoka kwa nini? Fimbo kidogo. Kule Marekani ukichapa mtoto akikusikia mwe mwe mwe, akukamata ndani. Wenyewe kule watoto majinga mengi. Mama mmoja alikuwa ananipa story, ananiambia ni watoto wajukuu zangu wakizaliwa tu kule na waleta Afrika kidogo waweze kwanza kutikiswa tikiswa wakae kwenye akili nzuri. Kule hauruhusiwi kugusa kwa fimbo hata kidogo. Hiyo sheria ya mwanadamu. Mungu ni zaidi ya kitu chochote. Amen. Okay. Unaenda unachambua mahindi yako vizuri. Unasema hapa najipatia mahindi mazuri. Mwezi huu nitapata mahindi rangi moja, maharage rangi moja, mpunga rangi moja. Tena unapika na mpunga wako, unatoa na chuya mle, unatoa chuya, unaweka mchele peke yake. Unapika maharage, unaangalia mawe unaweka pembeni. Eti Mungu yeye achagui, yeye Mungu anataka tu zote viende pamoja. Achagui. Ngoja tumuulize hapa. Atuambie. Ngoja tumuulize katika Korinto wa pili sura ya 6. Tuangalie na kuanzia mstari wake wa 14. Tuangalie kwenye mstari wake ule wa 14. Tutaenda mpaka ule mstari wa 17 mpaka wa 18. Biblia inasema hivi: msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa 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 sawa. Msifungiwe nira pamoja na wasiofanyaje?
Wasioamini.
Usifungiwe nira pamoja na asiyeamini au wasioamini. Nira ni kitu gani sasa? Ngoja nikuonyeshe. Nira ni nini? Nira. Naomba kaka mmoja aje hapa au wawili. Naomba watu wawili. Usifungiwe nira.
Gideon kimbia huku. Awe sio kaka.
Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Nira ni chombo anachofungwa mnyama ng'ombe waweze kwenda hatua bega kwa bega. Amen. Kau. Bega kwa bega. Sasa mimi sijawageuza nyie kwa ng'ombe kwa jina la Yesu. Mtabaki kuwa kina hivyo hivyo mlivyo watumishi wa Mungu, lakini kwa muda tu. Njoo. Yeah. Baba, naomba hiyo ndefu. Chukua hiyo. Ehe. Sasa nyie chekeni tu huko, lakini mnasema labda sisi hapa tunaigiza. Hapa wewe kaa hivyo hivyo afu acha kuingiza moyoni. Uingize moyoni.
Sasa hapa wamefungiwa nira. Sogea mbele kidogo. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini, jinsi isivyo sawa sawa. Nira inamfanya mnyama ng'ombe wanaotembea pamoja. Nira inamfanya mtu kuwa pamoja. Sasa hebu nendeni. Nira itawafunga, lazima wakubali kwenda pamoja. Kama mmoja ni jambazi, wote wataanza kwenda kwenye ujambazi. Mmoja ni mzinzi, wataanza kwenda kwa sababu wote wamejifungia nira pamoja.
Moja.
Kama mmoja ana kiburi, mwingine lazima naye aende hivyo hivyo kwenye kiburi. Kama ni mbea, hivyo hivyo. Akiwa mchawi, hivyo hivyo. Akiwa mwizi, hivyo hivyo. Kwa nini? Nira wamejifungia pamoja. Ndio maana maaskari wakija kukamata wavuta bange wanasema hivi, wewe unaweza ukawa ulienda kutembea pale kwenye kile sehemu anavuta bange, unasema mimi nilikuwa tu nimekaa. Wakija wakikuchukua hawajui cha habari wewe ulikuwa uvuti. Utaenda kule kusema pamoja na huyu alikuwepo. Methali inatimia. Ukikaa na mwizi na wewe umekuwa mwizi. Samaki mmoja akioza wanasema ameoza wote. Methali inatimia. Kwa nini? Kwa nini ukakae na walevi wewe? Kwa nini ukajifungie nira na wachawi? Kwa nini ukajifungie nira na watu wapiga mizimu? Kwa nini ukajifungie nira na wambea? Kwa nini ukajifungie nira na wavuta bange? Kwa nini ukajifungie nira na wazinzi na walevi? Kwa nini? Ukishaokoka lazima uchague kumiminwa kutoka chombo kimoja kwenda chombo kingine.
Amen.
Usijifungie nira pamoja na wasioamini, jinsi isivyo sawasawa na haipendezi mbele za Mungu na mbele za jamii.
Amina. Amina.
Wengine hata mbele ya baba zao tu hawapendi kuwaona watoto zao wakienda kucheza mavitu kama korokoro ama kucheza kamari ama kucheza michezo ya kubashiri au mikeka, wanaita mikeka wengine, kubeti, wanasema kubeti, mikeka. Mtu anasema leo na mikeka mingi kwa sababu amejifungia nira pamoja na mchezo wa mpira, anaenda kubeti hata hela ambayo alitumwa. Mzazi anasema hii unaofanya sio nzuri, hii unayofanya sio nzuri, wewe unacheza hilo bao wewe sio nzuri hilo, acha bwana. Unacheza kamari sio nzuri, wewe mbona unaendelea kukaa na walevi? Ah, ni rafiki zangu. Kwa nini? Hajakubali kumiminwa sawa sawa. Bado ana vielementi kidogo vinamwambia tunakuhitaji, tunakuhitaji, turudi kujifungia nira pamoja. Hapa hata kama unahitaji kuponywa huwezi kuponywa. Hapa unakuwa na elementi zako, umejifungia nira na dini. Nasema mimi na dini yetu kubwa nzuri. Hakuna dini kubwa nzuri. Hakuna dini kubwa nzuri. Dini kubwa nzuri ni Yesu peke yake aliyekufa msalabani.
Hallelujah.
Kanisa lisiloonekana ndilo kanisa ambalo la Yesu Kristo ulimwenguni pote.
Hallelujah.
Majengo au taasisi zinazoonekana, wapo wasio wa kweli na waongo wako mle mle.
Amina.
Kanisa lisiloonekana la Kristo ulimwenguni pote ni kanisa lisiloonekana kwa macho haya ya nyama. Kanisa linaloonekana rohoni limeamua kuchagua kuyafuata mapenzi ya Mungu pamoja na wale ambao wamechagua kumfuata Kristo bega kwa bega kama nira ilivyowafunga wa jamaa.
Hallelujah. Amen.
Twende kidogo.
Amen.
Leo tuko pamoja.
Yes, yes.
Twende pamoja. Na utukufu wa Mungu utakuwa mwingi sana kwenu.
Amen.
Siku ile utakuwa mwinjilisti, utakuwa askofu, utakuwa mchungaji, na wewe utaenda kuwaambia watu.
Amen.
Kwa hiyo Biblia inakataa tujifungia nira na watu wasioamini. Tume Paulo anapofika Korinto anawaambia habari hii, msijifungie. Umeokoka ndio, usiendelee kukaa na wasioamini. Kama umeenda kwa wasioamini, waambie habari za Yesu.
Amen.
Waambie habari za Mungu wako aliyekuokoa.
Hallelujah.
Kwa ushuhuda uliookokea.
Amina.
Una nguvu na ni mkubwa.
Yes.
Ulikuwa unalia bila sababu, mwambie nilikuwa nalia ovyo ovyo. Mhubiri alipoleta injili, nashangaa niliacha kulia kijinga jinga, nikakuwa nimetulia. Sasa hivi namtumikia Mungu.
Amen.
Kila mtu hapa ana ushuhuda. Hakuja hapa bila ushuhuda.
Ndio.
Biblia inasema kila aliye na mwana anao ushuhuda.
Amen.
Unao ushuhuda.
Hakika.
Usijifungie nira na makahaba, usijifungie nira na wachawi na wababu wa mila watambika mizimu, usijifungie nira na wambea, usijifungie nira na matapeli, majambazi, watu waliokata tamaa, wana imani. Wewe una imani ya kuponya na kwambia hili haiwezekani. Usikae pamoja na huyo mtu, mkimbie, hata kama uko kiti naye karibu. Mwambie nakuhama ndugu yangu, wewe nakuhama, unanizuia nisipokee uponyaji wangu. Naama. Naama. Ama. I say, ngoja watakuwa wamenielewa. Mungu awabariki.
Amen.
Kwa hiyo Biblia inakataa. Hebu twende mstari wake wa 14. Isiwe sasa B. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Uhasi. Uasi. Uasi ni kukataa kujua kama Mungu ndiye Mungu muumba aliyekuumba, ni uasi. Kukataa kumcha Mungu ni chanzo cha uasi, na kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa, kupata akili njema na adabu, kukataa mabaya. Kumcha Mungu, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, kupata akili njema. Biblia inasema kumcha Mungu kunaleta uzima, kunaleta amani, kunaleta furaha, kunaleta upendo, kunaleta amani moyoni, kwenye taifa na taifa, nyumba na nyumba, baba na mtoto, mama na mtoto, baba na mtoto. Pana haki gani kati ya haki na uasi? Mwasi ni mtu aliasi kwao, amemwasi baba yake, ameasi mama yake, kabla ya wakati ameamua kuasi. Alipoambiwa wewe utakuwa unafanya fanya kazi hapa nyumbani, anasema wewe niache. Anaasi kabla ya wakati. Unaasi ukiwa bado unatembea duniani, ukiwa wewe ni mpitaji katika safari hii. Wewe ni kama ua la kondeni, ua saa sita uliopanda nyumbani kwako, ambalo saa sita limechanua, ukilichuma limenyauka. Wewe ni msafiri na mpitaji ndugu. Kubali jioni ya leo kumiminwa kutoka chombo kimoja kwenda chombo kingine, ili ubadilishwe kutoka kwenye tabia, ubadilishwe kutoka kwenye mauti ambayo imekushikilia, utoke katika maradhi, magonjwa, utoke katika kusemelewa mabaya, utoke katika laana na uchawi unaosemelewa, utoke katika tabia. Ukikubali na kutii, utakula mema ya nchi mpaka uzima wa milele. Anaendelea kati ya haki na uasi. Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Yaani pana urafiki gani kati ya hilo jua linalowaka nje na usiku unaokuja baadaye? Havina urafiki. Ndio maana jua lina sepa zake, linaenda hilo linaenda, linavyoenda usiku unakuja na wenyewe unakaa peke yake. Haviji kukaa pamoja, linakuja linakaa peke yake, giza kama giza, na jua linaenda zake hivyo hivyo, na linavyoenda giza linazidi kulikimbia, linakuja tena giza linakimbia hivyo hivyo. Kwa nini kuendelea kukaa gizani mpendwa? Kwa nini kuendelea kukaa chini ya mateso? Kwa nini ni kuendelea kukaa kwenye chombo kimoja unakataa kumiminwa? Kubali kumiminwa jioni leo kutoka chombo kimoja kwenda chombo kingine. Usisubirie mpaka mfalme Bwana wa mabwana aje kumimina. Akija kumimina, yanamimina mapepo, magonjwa, lakini akikumimina kwa habari ya dhambi, sikiliza, atamimina, utavunjika vunjika, jehanamu utaenda. Ni heri leo kama ungesikia ukageuka ndani ya moyo wako. Pana urafiki gani kati ya haki, kati ya nuru na hilo giza? Hakuna. Ni vitu viwili tofauti. Maji na mafuta tofauti. Korie na mafuta na maji tuweke pale tukakaange mpaka mafuta Yaseme nimekubali kutulia, yafanye ta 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 ta, yachemke ta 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 mpaka matone ya maji yaishe, ndio yaseme tumekubali kuwa mafuta. Nimekubali kuwa mafuta, nimechemka. Usikubali kuwa kama maji maji na mafuta. Kataa kuwa maji na mafuta. Ukubali kuwa mafuta yenye moto na yamechemka, yameamua kutulia kimya, maji yamekwisha.
Hallelujah.
Mama huko hapo unanisikia, mpishi mzuri. Ukipiga nyumbani kwenye sufuria umeweka kitunguu, mafuta mpaka vinakurukia. Hey. Vimekataa kukaa pamoja, havina ulinganifu pamoja, havipendani. Kimoja kinasema mimi siwezi kukaa na wewe, siwezi kukaa na wewe, yani siwezi kukaa na, sikubali mpaka nikuteketeze, nikae peke yangu niweze kuwateketeza nao wengine. Kubali kuwa mafuta ya moto uweze kuchoma kila kitu. Mafuta ya Roho Mtakatifu yaje juu yako, yachome kila kitu, kila kamba, kila mnyororo ikateketee jioni ya leo. Kwa hiyo lazima ukubali kutoka, kaa kwenye giza. Usipende kukaa na giza. Tena pana patano gani? Tena pana patano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Pana patano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Pana patano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Juzi nilikwambia, nilipoanza uganga ule, nikaelekezwa nikachimbe mzizi mkubwa, nitengeneze fimbo yenye macho na mikono, masikio, ishara ya binadamu, kisha nikaweka vitu ndani. Na ile si sanamu kama unavyoiona fimbo tu, hiki kisanamu cha fimbo, tayari ndani yake kina mamlaka na uhai, roho inayotenda kazi. Kinatenda kazi katika ulimwengu wa roho, sababu ni kitu kilikaa jalalani, kachinjiwa na damu. Pana ulinganifu gani kati ya kukaa hekalu la Mungu na sanamu pale pale? Maana yake hapana kitu cha usawa. Lakini swala hili ni gumu katika masikio ya watu na fahamu za watu. Nao wamekataa kumiminwa kutoka chombo kimoja kwenda kingine. Pale kwetu sanamu zipo nyingi. Kuna sanamu inaitwa kiti, na sanamu ilikuwa inaitwa kiumbe. Kiumbe inakaa katika mzimu. Baada ya kusema na kiti, mzimu unapanda ndani ya mtu. Hapana kuwa na usawa katika hekalu la Mungu na sanamu. Sanamu ndani ya hekalu la Mungu haipaswi kukaa. Watu wengi bado wameendelea kukaa nazo majumbani mwao, mpaka kwenye majengo ya ibada zao. Ni chukizo mbele za Bwana. Sikiliza. Na mtu anasema mchungaji leo anasema mimi au ni wewe? Sio mwingine, ni wewe kweli. Ni wewe kabisa. Nimetumwa niseme na wewe. Mimi nimetumwa nikwambie, ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Pana ulinganifu gani? Pana ulinganifu gani? Ya. Anasema pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Zalimu. Zalimu. Beliari ni zalimu. Zalimu ni jitu lililojaa uzalimu. Kristo na zalimu hawana ushirika hata mmoja. Kristo hawezi kuwa usawa na mlingano mmoja na zalimu. Kristo hawezi kukaa na jambazi, tapeli, mbea, muongo, mlevi. Hawezi. Hapana ulinganifu. Hawezi kufungiwa nira pamoja Kristo na Beliari, hawezi. Amekataa kujifungia nira kati yake na jambazi.
Mfupi. Biblia inamtaja kama mtu msifu, mfupi, hiyo ni sifa. Anasema alikuwa mtoza ushuru mkubwa. Siku ile alitamani kumuona Yesu. Alipotamani kumuona Yesu, Yesu akapita pale akamwona juu ya mkuyu, akamwambia rafiki, shuka leo, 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 leo. Wokovu umeingia nyumbani kwako. Nyumbani kwako. Aliposhuka akaenda akakaa nyumbani kwake. Akaanza kula. Mijamaa ikaja. Sema, he, unakaa na watoza ushuru? Unakaa na wenye dhambi? Yesu akasema, mimi nilikuja kwa walio wanahitaji tabibu. Mwana wa Adamu alikuja kwa wenye magonjwa. Anasema hakuja kwa walikuwa timamu, yani wazima, bali alikuja kwa wenye dhambi ili awaonyeshe njia ya kutokea. Watu wameendelea kukaa katika hali ya mateso, katika hali ya maumivu, katika hali ya laana, katika hali ya urithi mbaya, kwa sababu wamekataa kumiminwa kutoka chombo kimoja kwenda chombo kingine. Neno hili lilikuwa gumu sana kwa dada yangu nilipookoka. Nilipookoka nikamwambia dada, kuanzia leo uganga basi, ninaomba unisamee uganga basi. Shemeji, kuanzia leo naomba unisamee uganga basi. Dada akainua swali, kwa hiyo ndio naacha dini ya baba yako na mama yako? Nikamwambia dada, yani hawa wameniambia kweli, naenda kufatana nao. Wameniambia nimeelewa. Bado nilikuwa na dini ya baba na mama, imenifanya nimekula mbwa mimi ambaye sistahili kula mbwa mchanga. Imenifanya nimekula kinyonga kisichoona, kipanya kisichoona, vindege visivyoona, vinyoka visivyoona, vipaka visivyoona. Niendelee kukaa tu nimekodoa kodo, naondoka naenda.
Amen. Hallelujah.
Baadaye alikuja akakiri akasema, ukiwa mchungaji nitaokoka. Hilo neno linamdai mpaka saa ya baadaye. Katika mtu nilidharauliwa na mimi ni mmoja wapo nilidharauliwa kama unavyodharauliwa wewe. Lakini nilipoamua kuchagua kweli kweli kwa hatua za kukubali kumiminwa, nilimiminwa kweli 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 kweli, nikaondoka kweli kweli. Unataka kuwa mzima, unataka kuwa na amani, unataka kufurahia ndoa yako, familia yako, kazi yako, huduma yako, lazima ukubali kweli kweli kuutoa mwili wako kuwa dhabihu takatifu mbele za Mungu.
Oui. Ndio. Ndio. Amen.
Hautaona harufu ya mzimu wa kwenu, hautaona harufu ya chuma ulete, hautaona harufu ya mapepo wala uchawi, hautaona harufu ikisogea nyumbani kwako ya masengenyo na balaa, bali watasema yule ni mtoto wa Mungu kweli.
Yes.
Sikiliza, Biblia inaendelea kusema au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Ule mstari wa 16, wa 15a. 16. Tena pana patano gani kati ya hekalu la Mungu? Ya, nimerudi nyuma eh? Au hapa niliruka jamani. Eh? Sasa mbona unitonye?
16.
Eh?
Tena pana patano gani?
Tena pana patano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai.
Hai.
Sikiliza, nikisema hii sentence unasema kwa kishindo kikubwa, maana ndani yako kuna pumzi ya Mungu aliyo hai. Kama uamini, utajiona ni mwanadamu tu wa kawaida. Ujione wa thamani mbele za Mungu. Nataka utamke niliye hai, kwa sababu aliyo ndani yako ni Mungu aliye hai. Na utambue leo, nataka niwe hai kweli. Nasema mstari wa 16, tena pana patano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao
Hai.
Nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa wanangu. Neno hili amesema Mungu, sio mchungaji Leonard, wala sio mchungaji wako, wala sio mzee, wala mshirika mwenzako. Asema nani? Sikiliza, kama Mungu asemavyo ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa wanangu, yani watoto wake. Amen. Basi anasisitiza, anasemaje? 17, anasema hivi 17, kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha, nami nitawakaribisha, nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu, wa kiume na wa kike, asema Bwana mwenye enzi. Anasema tokeni katikati yao mkatengwe nao, asema Bwana, nami nitawakaribia,
Kati yao nao Bwana kisha.
nami nitawakaribisha,
Yes.
nami nitawakaribisha, mtakuwa kwangu wana wa kiume na wa kike.
Wana wa kiume na wa kike.
Asema nani?
Hallelujah.
Asema nani?
Bwana.
Asema Bwana. Unaposikia neno kwenye Biblia yako asema Bwana, anakuja Bwana kama Bwana, anakuja Bwana kama Bwana ili atende mapenzi yako kwako.
Yes. Hii. Ndio.
Anapokuja unapokuwa umechumbiwa ama umeolewa kwa mme wako, inapotokea tatizo ambalo amesababisha mtu mwingine, unaposema anakuja bwana yangu kuamua tatizo hili, anakuja kama mme wako aliyetambua kwamba wewe ni mke wake, na lazima aje atekeleze habari ya mke wake kuitatua, kwa sababu anampenda na anamjali.
Ndio. Ndio. Yep.
Ndivyo anaposema toka kati yao mkatengwe nao, asema Bwana kwamba nitawakaribisha, mtakuwa wa kiume na wa kike kwake. Haijaishi hapa. Ni sentensi kubwa sana hii. Ni sentensi yenye ahadi, ni sentensi yenye baraka, ni sentensi ya uzima, ni sentensi ya kuweka watu huru, ni sentensi ya kuinuliwa kutoka chini, ni sentensi ya kuchagua jioni ya leo, au mbivu au mbichi, kuokoka ama niendelee kukaa nije nimiminwe na mzee wa siku animimine kwenye chombo nikivunjwe vunjwe. Ni siku yako. Je, niendelee kukaa kwenye hii tabia ya uongo, hii ya umbea, kakusengenya kwa siri, ama leo niamue kutoka kati yao nitengwe nao? Asema Bwana wa majeshi, asema Bwana wa mabwana, mwenye enzi yote mbinguni na hata duniani, vionekanavyo na visivyoonekana, ni yeye aliyovifanya vyote. Jioni ya leo, sikiliza nikwambie, chagua kuchagua jioni ya leo. Kama unachaguaga mahindi ama unachagua maharage upike yaive vizuri, Bwana anachagua jioni ya leo. Unataka aguse moyo wako, aondoe magonjwa yako, anataka aguse maisha yako. Yuko mama mmoja katika Biblia ile Marko 5:25, Biblia inasema mama huyu alichagua. Mama huyu alichagua. Aliposikia habari kama hizi, Yesu anasema mahali fulani, Yesu akiwa pale anasema kwa habari za ufalme wa baba yake wa mbinguni. Yule mama alisema hapana, siwezi kuendelea kukaa na mateso yangu. Leo ninaondoka, lazima nijipenyeze. Pamoja kuna msongamano, pamoja kuna msongamano wa dini, pamoja kuna maneno ya jirani, pamoja kuna maneno ya ndugu. Wanasema tutakutenga, hatutakuzika, hatutakuja kwenye sherehe. Sikiliza nikuambie wewe mpendwa, jiongeze, ongezeka, ongezeka, ongezeka. Kama kuku anavyoangua vifaranga, wakifika level fulani anawaambia nyie sio wa kwangu tena, nenda mkaanze maisha yenu, nenda.
Ukishafika kwenye jambo la kuokoka, hilo hakuna laana hata sekunde moja, hakuna laana hata sekunde moja, kwa sababu unayemfuata ndiye Mungu mwenyewe. Emradi umemwambia mama, baba, mimi nimeamua kuokoka, nimeamua mme wangu kuokoka. Biblia inasema, Yesu akasema mtu akitaka kunifuata, akasema mtu akitaka kunifuata lazima ajitwike msalaba wake na anifuate mwenyewe. Yawezekana msalaba wako ni magonjwa, msalaba wako ni uoga, msalaba wako ni maneno maneno, msalaba wako ni hofu.
Ndio. Yes. Yes.
Sikiliza jioni ya leo, Yesu akasema, oh ya mandara baba, sikiliza nikwambie, Yesu akasema ukitaka kunifuata ajitwike msalaba wake, ajitwike msalaba wake, ajitwike msalaba wake na aanze kunifuata mwenyewe.
Yes. Yeah. Ndio. Ndio.
Ajitwike msalaba wake. Msalaba wako jioni ya leo, yawezekana ni dini yako mwenyewe, ile dini ambayo umekaa na imekushikilia kwako ikawa msalaba.
Amen. Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Yawezekana ni magonjwa ni msalaba wako, na umekataa kuamini kweli jioni ya leo, huo ni msalaba.
Ndio.
Yawezekana umbe wako ni msalaba, wamekunena vibaya ni msalaba.
Ndio.
Yesu akasema huyo mtu akitaka kunifuata leo, akitaka kunifuata leo, huyo ajitwike msalaba wake na anifuate mwenyewe, sio na baba yake, sio na mume wake, sio na kaka yake.
Ewe.
Lazima mmoja kwa mmoja aanze kuchagua na aanze kuanza, na mwingine ataanza amwambie na mwenzake tuanze. Kama amekataa, anasema kila mtu anifuate akiwa amejitwika mzigo wake mwenyewe. Baba nisaidie, rudishe kule.
Haleluya.
Inatubidi tuingie gharama kwa ajili ya kufahamu, kwa ajili ya kusikia.
Ndio. Ndio. Haleluya.
Yesu akasema iko saa inakuja ambayo Bwana atafanya, atawabagua kondoo, atawaweka mkono wa kuume na mbuzi ataweka mkono wa kushoto.
Ndio. Ndio. Yeah.
Aliwaona mbuzi ya Yerusalemu, aliwaona kondoo Yerusalemu, aliziona mizabibu na ngano. Anasema shamba la Mungu ni shamba la mizabibu, nilipanda mizabibu humo, nami nikatarajia mizabibu iliyo njema. Nilipanda mizabibu, lakini naona imegeuka kuwa mizabibu mwitu. Sikiliza nikwambie, wewe mwanadamu ulioko hapa sahihi, jioni ya leo sahihi, unalima kitalu cha mboga nyumbani na umepanda matembele unamwagilia. Nataka nikupe sample leo, nenda kang'oe mche wa tembele kesho, uweke pembeni ya kitalu chake, uone kama litaishi. Sekunde chache litanyauka. Sikiliza nikwambie, maisha yako yapo mikononi mwa Mungu. Daudi akasema maisha yangu yapo mikononi mwa Mungu, anamtegemea Mungu. Sikiliza nikwambie, yupo Mungu ambaye ni baba yako. Maisha yako yako mikononi mwa Mungu. Wewe si chochote pasipo Kristo ndani yako. Wewe si chochote pasipo Mungu ndani yako. Haiwezi kufanya chochote pasipo Yesu kuwa Bwana ndani ya maisha yako. Na kuambia jioni ya leo, kama unataka kumpata Yesu, kubali kubeba msalaba wako na uanze kuondoka. Watu wengi wameteswa, watu wengi wameonewa, watu wengi ni mashaka, watu wengi ni uoga, watu wengi ni uoga, watu wengi wako kwenye laana. Oh, Ramasai. Sikiliza, lazima uchukue hatua, hatua za kufuata. Simama juu, lazima uchukue hatua. Usikubali kukaa kwenye chombo kimoja tangu ujana wako. Jaribu leo kukubali.